Bima Pub, urahisi wa maisha.
Umezuka alfajiri ya leo ikiwa ni Desemba 25 mwaka 2024. Moto ambao mamlaka za kiserikali zimeeleza kwamba bado athari ya moja kwa moja ama kufahamu ni kwa kiasi gani umeathiri kwa maana ya mali zilizoteketea ni ngumu kuelezea kwa sasa kwa sababu tathmini inaendelea kufanyika katika eneo hili, lakini jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba hakuna athari ya moja kwa moja ambayo imekumbwa kwa mwanadamu yeyote. Mwenyekiti, habari ya kwanza?
Safi, mambo.
Kwema kabisa. Majina yako labda na cheo chako, kwa sababu tumekueleza tu kama mwenyekiti, lakini labda kwa watazamaji wetu ambao wanatamani kukufahamu, majina yako na nafasi yako eneo hili.
Okay. Ndio. Kwa majina mimi naitwa Wakili Razaki Mwaga, mwenyekiti wa wafanyabiashara Coco Beach.
Sawa. Nini hasa ambacho kimetokea eneo hili?
Kilichotokea hapo ni ajali ya moto kwenye mabanda ya wafanyabiashara. Yes, hicho ndo chanzo cha ajali ya leo.
Sawa. Tumepata nafasi ya kuzungumza na kamanda, lakini DC ambao ametueleza ni mapema sana kuzungumzia athari ya moja kwa moja kwa maana ya thamani ya athari ya moja kwa moja, lakini labda kwa sehemu yako kama kiongozi, kwa namna ambavyo umezungumza na wafanyabiashara wenzako, kwa ujumla unaweza ukaielezea athari kuwa ya namna gani kwa hichi ambacho kimetokea?
Kiukweli bwana, athari ni kubwa sana. Kwanza tukisimamia kwenye upande wa mabanda, mabanda yamejengwa kwa thamani kubwa, na ukiangalia kwamba kila banda moja linahusisha wafanyabiashara wasiopungua 4 hadi 5. Lakini pia kiukweli pia watu wafanyabiashara wamewekeza sana, hasa kwenye misimu hii ya sikukuu, kwa sababu inapotokea msimu wa sikukuu sasa hivi tuko katika Christmas, tunaenda hadi mwaka mpya. Kwa hiyo wafanyabiashara wanakuwa wanazidi kujipambania kuweka mitaji mikubwa kwa ajili ya kuafodi wateja. Lakini pia hasara kubwa ambayo tunaipata kwenye hizo biashara, kuna wafanyabiashara pia, yani kuna wafanyakazi, umeona? Kwa hiyo kwenye mabanda haya ambayo yametokea, yani hapa ni zaidi ya watu 50 wanakuwa wamepata shida au wapo katika hali ambayo sio nzuri kiukweli, kwa sababu wanategemea kupata fedha kwa kupitia hapo kwenye biashara. Kuna mwenye biashara, kuna wafanyakazi, lakini pia kuna wawekezaji, kuna watu ambao walisha book kwa ajili ya kukaa hapo, umeona? Kuna mitaji kama samaki, kuna nini. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo tumepata hasara. Yes.
Hatua za mapema ama za awali za kuhakikisha sasa hasara hiyo haiendelei kuwa kubwa, kwa maana tumesikia baadhi ya wafanyabiashara hapa tayari walikuwa wameagiza mizigo yao kwa ajili ya kipindi hiki cha sikukuu. Labda kwa wale wafanyabiashara ambao wameathirika na tukio hili, nini ambacho ni hatua za awali mmezichukua katika kuhakikisha biashara zao zinaendelea na haiongezeki hasara kubwa kulinganisha na ile ambayo tayari imekwisha kutokea?
Kiukweli hapo sisi kama viongozi tukishirikiana na uongozi wa wilaya pamoja na viongozi wote wa nchi yetu kwa ujumla, ukweli ni kwamba tunaangalia minzi ya kuweza kuwasaidia wafanyabiashara wenzetu, kama itawezekana tuweke tents waendelee na biashara, kwa sababu biashara zetu hizi zinategemea na season, zinategemea na wakati pia, umeona? Kwa hiyo hii season ni ya biashara, kwa hiyo ni lazima watu waendelee wafanye kazi, ukiachana na ajali ambayo imetokea. Ajali imeshapita, inabidi tupambane kwa sababu ni mwisho wa mwaka. Wafanyabiashara wanapambana ili kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya familia zao. Kwa hiyo kuna tenti ambazo tumeomba ili watu waendelee kufanya biashara, tutazipanga kule tuweze kuendelea na huduma, ukiachana na haya mengine ambayo yametokea.
Sawa, vibanda ambavyo vimeelezwa kuteketea ni vinne, lakini eneo hili lina vibanda zaidi ya 30 nimeambiwa ama nimeelezwa. Labda elimu Inayotolewa na serikali kupitia Jeshi la Zimamoto imewasaidia kwa kiasi gani kupambana na janga hili kwa siku kwa namna ambavyo limetokea?
Yaani kiukweli, kwanza niseme kitu kimoja. Serikali inapambana sana pamoja na uongozi wa hapa katika kuhakikisha elimu zinatolewa sana. Sio kwenye majanga tu ya moto. Elimu inatolewa hadi kwenye masuala ya bahari, kwenye uokoaji. Umeona, elimu inatolewa hadi kwenye biashara, watu ni jinsi gani ya kufanya biashara. Elimu inatolewa hadi kwenye watu jinsi gani kuweza kudili na wateja. Yaani tunafanya kila minzi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Coco Beach inazidi kutanuka, wafanyabiashara wanazidi kuwa na uelewa zaidi hivyo. Lakini katika swala hili ambalo swali umeniuliza, tuseme ni ajali, kwa sababu hatuwezi kutegemea. Umeona, ajali ikitokea imetokea na Mwenyezi Mungu anapanga, lakini nafikiri kwa hili sasa lilotokea mabanda manne ni mengi sana, umeona. Kwa hiyo nafikiri tuendelee tuna hizo semina kama watu wa fire wazidi tena kutoa huduma, lakini pia kuwa na hizo issue za fire extinguisher, umeona, hivyo kwa ajili ya kuwasaidia na kutusaidia sisi pia kwa ujumla.
Wito wako sasa kwa wafanyabiashara wengine ambao wanaendelea na biashara zao katika eneo hili, hususan katika kipindi hiki cha msimu wa sikukuu ambao kwa kawaida pia matukio mengi yasiyotarajiwa hutokea?
Mimi bwana, rai yangu ni kuwataka kwanza wafanyabiashara tushirikiane, tushikamane, sababu ajali ni ajali, lakini tumepoteza vitu. Kwa hiyo kwa uwezo wetu tuendelee kupambana, tuokoane, tuendelee kufanya biashara, lakini pia sasa ni kwamba tuweze kujilinda, yani tutumie reasonable steps ambazo tunaweza tukajilinda sisi pamoja na wenzetu, kwa sababu kama hivi ajali inabidi tujipange. Kwa hiyo ajali huwezi kusema kwamba itakuja tena, hapana, zinaweza kuja, lakini kwamba cha muhimu kwanza tujipange kwenye hili tuweze kupambana na tutumie reasonable steps za kuweza kujipambanua zaidi kwenye ajali kama itakayokuja au zitakazoweza kutokea.
Shukrani.
Asante sana.
Naam, huyo ni mwenyekiti wa wafanyabiashara katika eneo hili la Coco Beach akipata nafasi ya kuzungumza kile ambacho kama viongozi wa wafanyabiashara wamekifanya mpaka sasa. Ni mara baada ya kutokea janga la moto hapa ambao umezuka asubuhi ya leo ama alfajiri ya leo ikiwa
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.